Bana, mambo vipi, inakuaje unyama? Sasa leo bana, Area Codes nasoma kipande cha Kawe na nimekuja kuchukua maoni kwa wana bana, waniambie kuhusiana na sakata ambalo linaendelea dhidi ya Manara na Zailisa. Je, mtu mzima Manara aoe au endelee tu na mishemishe zake, au sio? Twenzetu.
Ah, yule bwana mapenzi hayawezi. Aache tu. Amrudie Mungu basi afanye ibada tu, mapenzi hayawezi.
Aendelee tu na mishemishe zake, asioe.
Kwa nini?
Kwa sababu ashazeeka, umri ushaenda ule. Kwanza mambo anayofanya na kwenye ndoa ni haviendani. Sasa mimi kwa ushauri wangu akae tu single, aache asioe.
Zungu uko sawa, ila mwanamke hayuko sawa. Mwanamke yule sio type yake ya kumuoa yule.
Lakini wameshachana kwamba
Hata kama ameachana ni vizuri waendelee hivyo hivyo, ila tafute tu mtu ambaye wa size yake ambaye wanaendana. Wanaendana kimuonekano. Yaani wanaendana kimuonekano, lakini kwa yule mwanamke yule kama amemshindwa tu Dulla Makabila kijana mwenzake watu ameshindwana. Kwa Zungu wasingeweza kudumu.
unaonaje?
Zungu yuko sawa. Waliosema Zungu hana hela kwanza anakosea. Zungu hela anayo, sema hajapata mwanamke sahihi. Wanawake wenyewe hawatulii.
Kweli?
Wanawake hao wanaopata wote micharuko. Kwa hiyo bora atafute mwanamke ambaye size yake anafanana naye, achukue ngoma nyingine. Lakini kwa yule mwanamke si sawa.
Kwa hiyo unaona sawa tu walivyo.
Sawa kabisa, atafute mashine nyingine aweke ndani, hela anayo, sio kama hela hana.
Zungu kwanza hana shida. Zungu namkubali. Sema wanawake anachukua aendane nao mieusho.
Ndo miayusho.
Yule mwanamke sio brand yake.
Kwa hiyo
Afanane naye kabisa. Kwa sababu si unajua wanawake wetu kama Swahilini pap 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 pap. Ndio kama alikuwa na Zungu.
Sasa mimi nakuuliza swali moja. Aendelee na mishemishe au tafute tena pisi nyingine yake ndani?
Tafuta pisi nyingine, hata ishangazi achukue atulie. Lakini hawa watoto watoto hao watampasua.
Kweli?
Uhakika.
Kulingana na imani yake, ana advantage ya kuweza kuoa mwanamke mwingine, lakini kumekuwa na scenario ambayo sio nzuri kwa Manara, kwa sababu amekuwa akioa na kuachika na oa na acha. Kwa hiyo kama mtu mzima ilitakiwa atafute ambaye anaendana naye wa kuweza kutulia, kwa sababu hata umri pia umekwenda.
Ah, we Manara huyo. Yaani ameacha tena na mke wake jamani, da. Yaani namshauri anunue gharama Maxon au anunue sumu ya panya tu.
Anywe.
Mi namshauri kwamba aendelee kuoa, lakini akioa ajitahidi kukaa na mwanamke atulie naye, kwa sababu kwa namna alivyofikia sasa hivi na umri wake inampasa kwamba akae na mwanamke atulie, sio kuendelea kuwa na hali kama hiyo ambayo anaendelea nao sasa, inakuwa sio vizuri.
Ujue mapenzi wanavyosemaga mapenzi hisia, ila mimi siaminagi kama mapenzi hisia. Kwa sababu Manara yuso mwanamke wa kwanza kutembea naye na akaachana naye. Yeah.
Kwa sasa hivi unamshauri nini?
Siwezi mshauri kitu chochote kwa sababu yeye ndo anajua situation ambayo anapitiaga kwenye mahusiano yake.
Yeye sio mtu wa kwanza kuachana na mke. Cha msingi yeye akomae hapo, ajaribu kuangalia mazingira mengine, labda anaweza akapata mtu ambaye anaweza akamfaa kwenye maisha yake nje na huyo.
Ai bana, kuna jamaa kanichekesha sana, unajua eh. Sasa hii ilikuwa ni maoni tu kutoka kwa wana coach, kutoka kwa wana obvious. Wamemshauri bana, mimi sina la ziada. Tukutane tu next time, nitakuwa na mada gani na nini na nene. Mimi naitwa Winnie Mari Peace ya Kaskazini, ndio nilikuwa nasababisha mchongo mzima.